Karibuni sana. Hapa ni makao makuu ya NCCR Mageuzi. Mimi naitwa Faustin Sungura, ni mkuu wa idara ya sheria, katiba na haki za binadamu wa NCCR Mageuzi, na ninazungumza hapa kwa niaba ya katibu mkuu wa chama. Siku chache zilizopita, aliyepata kuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bwana James Mbatia aliongea na vyombo vya habari, na katika mkutano huo alitoa taarifa za uongo na uzushi na fitina juu ya chama cha NCCR Mageuzi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na mahakama. Taarifa hizi za uongo zinatokana na chuki ya Bwana James Mbatia kuvuliwa uongozi na uwanachama ndani ya chama cha NCCR Mageuzi. Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022 kulifanyika kikao cha halmashauri kuu ya chama, na kikao hicho kilitishwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu Martha Raphael Chiomba baada ya kukubaliana na kushauriana na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bwana James Mbatia, na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 32 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya NCCR Mageuzi. Kwa hiyo mwaka 2022 baada ya katibu mkuu kushauriana na James Francis Mbatia kwamba tuwe na mkutano na waandishi wa mkutano wa halmashauri kuu, Bwana James Mbatia alikubali, na katika mkutano huo ambao umesikia Bwana James Mbatia anadanganya umma na kutoa maneno ya uongo, uchochezi na uzandiki na fitina kuwa kikao cha halmashauri kuu kiliitishwa na watumishi wa umma kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Mmesikia akimtaja Jaji Francis Mutungi pamoja na Sisty Nyahoza kwamba ndio aliitisha mkutano huo. Tumewaita hapa waandishi wa habari kuwathibitishia kwamba James Mbatia ni mtu muongo. Hapa kuna taarifa hii, mtaisoma baadaye. Hii ni memo ya ndani ya chama chetu. Memo hii iliandikwa tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. James Mbatia akiwa mwenyekiti anasema rejea miniti ya pili ya tatu ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 ya kwanza mwaka 2022. Kwa kuwa vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa vitafanyika tarehe 19 ya mwezi wa 5 na tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, naomba nipatiwe taarifa ya maandalizi tarehe 10 ya mwezi wa 5 saa 6 mchana. Ni muhimu sana kwa ajili ya ufanisi na kutakia kazi njema. Mmesikia James akisema hapa kwamba kikao cha halmashauri kuu kilifanyika, alikuwa Dar es Salaam, hana habari, hajui chochote, lakini huu ni thibitisho. Mwaka 2022 hii noti ameandika James Mbatia, anamwandikia katibu mkuu. Kwa hiyo alikuwa na taarifa ya kikao cha halmashauri kuu kilichofanyika. Tutawapatia hizi nakala ili muwaeleze Watanzania ukweli. Sasa na amesema ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndio iliyoitisha ule mkutano wa halmashauri kuu ya taifa na kumuondoa madarakani, na kwamba walisambaza taarifa za uongo kwamba Bwana James Mbatia ameiba mali za chama na mambo kadha wa kadha. Sasa kwa ushahidi huu niliowaonyesha waandishi wa habari, tunaomba muambie Watanzania ukweli kwamba halmashauri kuu Bwana James Mbatia alikuwa nayo, alikuwa na taarifa nayo, na yeye ndiye aliyeitisha. Sasa swali la kujiuliza, kama Bwana James Mbatia aliitisha mkutano wa halmashauri kuu ya taifa na hakuhudhuria, sio hakuhudhuria, Bwana James Mbatia baada ya kuitisha mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya taifa alitoroka saa chache Kabla mkutano haujaanza wa halmashauri kuu ya taifa. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini Bwana James Mbatia alitoroka? Kwa nini Bwana James Mbatia alitoroka? Ni baada ya kubaini kwamba kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya taifa taarifa ya CAG inayoonyesha kwamba Bwana James Mbatia amepora mali za chama. Kwa hiyo akajua taarifa hiyo imeshafikia kwenye chama na taarifa hiyo itajadiliwa, Mbatia atatakiwa kujieleza na kutoa maelezo kwa nini amekiibia chama na hali yeye ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo baada ya kubaini kwamba taarifa imeshafika kwenye chama, Mbatia akatoroka kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, akakimbia. Sasa na mmemsikia Mbatia hapa anasema RCO wa Kinondoni, kamuulizia RCO wa Kinondoni kwamba amesafishwa kila kitu. Sasa angalieni ujanja ulio kwenye siasa. Sasa hivi anakwambia nenda kwa RCO wa Kinondoni, lakini ukienda unaweza ukamkuta Matayo, unaweza kumkuta RCO sasa ni Ana, lakini wakati wa Mbatia kulikuwa kuna RCO kweli. Sasa ingekuwa vizuri Mbatia watajie jina la huyo RCO ili mfuatilie, je, bado yuko kazini, hajawajibishwa? Kwa sababu kilichofanyika pale Kinondoni ilikuwa ni corruption. Mbatia ameenda kuwahonga askari pale ili asaidiwe asipelekwe mahakamani, lakini RCO aliyewatajia anasema tu RCO, hajasema ni nani. Kama angesema ni nani, bila shaka mungeenda pale Kinondoni au hata kufuatilia kwenye system, je, huyu mtu bado yuko kazini au ameshawajibishwa na serikali kwa sababu ya corruption ya Mbatia. Na mmesikia pia akilalamika Bwana Mbatia hapa, anasema kwamba kikao kilichomuondoa madarakani kilitumia dakika 40. Kilitumia dakika 40. Sisi kama NCCR Mageuzi kwanza tunajivunia kutumia rasilimali muda vizuri. Sasa ukae masaa matatu unajadili nini? Kwa kama tumetumia dakika 40, hili jambo la kujivunia. Na NCCR Mageuzi tutaendelea kutumia vizuri rasilimali za ndani ya chama, ikiwemo rasilimali watu, rasilimali muda na rasilimali fedha. Na mmesikia akizungumzia habari za kamati ya maadili ya majaji. Sasa sisi kama NCCR Mageuzi tusingependa kutumia muda mrefu kuzungumzia habari za kamati ya maadili ya majaji kwa sababu ile sio mahakama. Hakuna uamuzi wowote unaweza ukaenda ukashtaki kwenye kamati ya maadili ya majaji, aidha wakamfunga mtu au wakamtoza faini. Kwa hiyo hatutatumia muda mrefu sana. Na kamati ya majaji, kamati ya maadili ya majaji sio mahakama. Kamati ya maadili ya majaji haiwezi kutengua maamuzi ya mahakama yoyote. Kamati ya maadili ya majaji ikibaini kama kuna tatizo lilitokea, atakayewajibishwa ni jaji, lakini hukumu itaendelea kubaki vile vile. Kwa mujibu wa sheria, hukumu ya mahakama huwa inatenguliwa na mahakama iliyo juu yake na sio vinginevyo. Kwa tutapoteza muda kujadili hilo kwa sababu halina effect yoyote wala halijawahi kuwa na effect yoyote NCCR Mageuzi au kwenye maamuzi yoyote ya mahakama. Lakini lingine, kuna taarifa zinavuma kwamba kulikuwa kuna kesi mahakamani ya Mbatia kurudishiwa wenyekiti wake na Mbatia ameshinda kesi. Tungependa kuitolea ufafanuzi kidogo kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi ulimchagua Bwana James Mbatia kuwa mwenyekiti wa chama kwa miaka 5. Na hii ni kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi ibara ya 30 ibara ndogo ya kwanza. Mwaka 2027, mwaka 2019 tarehe 27 ya mwezi wa saba, mkutano mkuu wa chama ulimchagua Bwana James Mbatia kuwa mwenyekiti wa chama kwa kipindi cha miaka 5. Sasa uongozi wa mwenyekiti wa Bwana James Mbatia wa miaka 5 uliisha tarehe 26 ya mwezi wa saba mwaka 2024, na baada ya uongozi wake kumalizika ulifanyika mkutano mkuu mwingine wa kuchagua viongozi. Kwa sababu hii sasa, uamuzi wa mahakama wa kutengua uamuzi wa chama wa kumvua Bwana James Mbatia ungekuwa na faida kwake kama uamuzi huo ungetolewa kabla ya tarehe 26 ya mwezi wa saba mwaka 2024. Hapo ungekuwa na faida kwake. Lakini kwa uamuzi wa mahakama kutolewa baada ya tarehe 26 ya mwezi wa saba mwaka 2024, umetolewa mwaka 2025, maana yake ni kwamba kesi ya Bwana James Mbatia ilishapitwa na wakati. Tumefahamiana? Miaka 5 ya uongozi wake imeshapita. Kwa hiyo hukumu ikaja kutoka baada ya muda wake wa madaraka kuisha. Sasa na sasa hivi kwa mfano, uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwisho ulifanyika mwaka 2020, sawa? Labda ikatokea Bi Amina alishinda ubunge, akazulumiwa, akaenda mahakamani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshatangaza tarehe ya uchaguzi kwamba ni tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Sasa kesi ya Bi Amina ikaendelea mpaka mwaka kesho mwezi Januari, mahakama ikasema ulishinda. Hivi mnadhani mbunge aliyeko ataondolewa aletwe Bi Amina? Hataondolewa, kwa sababu kuna kwenye sheria anasema the matter has been taken by the event, kwamba kesi ya Mbatia ilishapitwa na wakati. Na kwa sababu hiyo ingekuwa na faida kwake, na Mbatia hawezi kamwe kurudi hapa ofisi ya NCCR Mageuzi, na ndio maana hawezi kuja ofisini kuitisha kikao cha waandishi wa habari, na badala yake ataendelea kuongelea huko. Sijui mliongea naye wapi mara ya mwisho Mbatia? Wale mliongea nayo. Na hata hii taarifa sijui ameitolea wapi. Alikuwa si hotelini, sio alikuwa nyumbani. Kwa hiyo ataita waandishi wa habari si nyumbani kwake, si wapi, ataongelea huko. Lakini sio makao makuu ya NCCR Mageuzi, kwa sababu uongozi wake ulishapitwa na wakati. Na kwa sababu hiyo Mbatia James ni mtu hatari sana ambaye anatakiwa kutengwa na jamii isipokuwa familia yake, kwa sababu hawezi kutengana nayo.